Darasani, maisha na mahusiano. Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa tztimeonlinetv, nikukaribishe sana katika darasani ya maisha na mahusiano. Mimi ni Abdulaziz na nikuletee mada kubwa kabisa, mada kwenzi, mada motomoto katika mahusiano, katika ndoa ambayo upo sasa, katika ndoa ambayo unatarajia kwenda kuishi, na kuletea mada hii. Ndoa ni jambo la kheri, mahusiano ni kitu kizuri sana, lakini kuna mambo ukiyazidisha katika mahusiano, katika ndoa, ndipo unapoharibu. Ni vizuri sana kuyafanya na ya muhimu sana, lakini pale tu utakapoyazidisha, unaiharibu kabisa ndoa yako. Jambo moja la kwanza na kuu kabisa ni wivu. Wivu ndo mapenzi. Diamond aliimba bwana, najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi. Usitakiwa wivu usizidi katika mapenzi yako. Uwe na wivu, lakini kwa maisha ya sasa punguza kidogo, punguza sauti, punguza ile volume ya wivu, ili tu maisha yako yaweze kwenda sawa, mahusiano yako yaweze kwenda sawa. Jambo la pili, kufuatiliana, kufuatiliana mno. Wivu ni jambo zuri, lakini hili jambo la pili pia ni jambo zuri sana katika mahusiano, kwani ukilitumia katika njia chanya, huenda mahusiano yenu yakaboreshwa mno, yakaboreka na yakawa mahusiano makubwa na mfano wa kuigwa. Watu watanyoshea sana vidole, lakini endapo utakapomfuatilia sana mwenza wako, ndipo hapo utapokuwa unaharibu. Unatakiwa uwe na udambo udambo, uwe na ubunifu, lakini usimfuatilie sana mwenza wako eti tu leo kachati na wafanyakazi wenzie, emoji za kopa kopa, umenuna, umevimba. La hasha, hamwezi ishi kwa namna hiyo. Usishike sana simu ya mwenza wako. Unavyozidi kushika ndo unavyozidi kujipa pressure. Siku hizi kuna mitandao mingi bwana, Snapchat, Facebook, Instagram pamoja na mitandao mingi. Huenda mwenzako akawa ameposti, mtu tu ana like, kuna vile vimoji vya kopa kopa, basi unajitia pressure. Hapo ndipo unapoanza kuiharibu kabisa ndoa yako, unaipunguzia heshima mahusiano yako, unapunguza kila imani ambayo ulikuwa nayo kwa mwenza wako. Hivyo basi usimfuatilie sana. Jambo la kwanza ni wivu, lakini jambo la pili ni kumfuatilia mwenza wako sana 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 sana. Hapo ndipo utakapoharibu kabisa mahusiano yako. Jambo la tatu na la mwisho, kupenda sana pesa. Maisha ya siku hizi yamekuwa magumu sana, lakini katika maisha ya kawaida kuna elimu mbili, elimu ya maisha na elimu ya matumizi ya fedha. Hivyo basi unapokuwa na mwenza wako katika maisha ambayo mpo pamoja, kuweni na elimu ya pesa, bajeti iwepo, lakini wewe usiwe chanzo cha pesa ya mwenza wako kuondoka kila siku. Matumizi yanakuwa mengi sana, inakuwa hali mbaya kabisa ambayo mwenza wako anajifikiria vibaya, kwa sababu kwenye kuitafuta inatafutwa kwa tabu sana. Kwa nini muwe na matumizi mengi kuliko makadirio? Hivyo basi ukijua kwamba wewe ndo unapenda pesa, una matumizi mengi kuliko mwenza wako, haijalishi katika hali gani, kipindi ambacho yeye anacho, kipindi yeye hana, unahitaji sana pesa, jua kwamba unaiharibu ndoa yako, unaharibu mahusiano yako. Haya ni mambo makuu matatu ambayo ukiyaona ama unavyoyafanya ama ukiyafanya tu kwa njia nzuri, unaweza ukajiona wewe unatengeneza mahusiano yako, lakini wewe ndo unayeharibu mahusiano yako. Mambo haya matatu ndo yanasababisha mahusiano yasiwe mazuri, yanasababisha ndoa zivunjike. Kufuatiliana, kuwa na wivu na kupenda sana pesa. Kaa nayo makini sana, yaweke kichwani. Mimi ni Abdulaziz na hili darasani siku ya leo, na tunaishia hapa, tukutane tena kesho. Lakini kikubwa tu cha kufanya, usisahau kusubscribe na kulike na kushare hii video, kwa sababu utakuwa unawapa elimu na watu wengine. Darasani hapa tunafundishana bwana, maisha pamoja na mahusiano. Lakini kitu pekee cha kufanya pia, share video hii, comment hapo chini, kwa sababu jambo la elimu inahitaji tushirikiane mimi pamoja na wewe kuyarekebisha mahusiano ya watu tofauti tofauti, ili tuweze kuisaidia jamii inayotuzunguka. I'm out. Darasani, maisha na mahusiano.